Danieli sura ya 6. Danieli huyu huyu anajaribiwa. Anaambiwa kuanzia leo marufuku maombi. Marufuku nini? Maombi marufuku Danieli maombi. Wote tutaomba kwa mfalme. Biblia inasema Danieli akakaidi. Imani ni ukaidi. Sema imani ni ukaidi. Danieli anaambiwa marufuku maombi. Anasema anaweza hata kuwaambia pale kwamba mimi nitaomba tu, lakini alipofika nyumbani kwake Biblia inasema akafungua dirisha kuelekea Yerusalemu. Alafu kila siku mara tatu akaingia kwenye maombi. Waliomshitaki wakaenda wakamwambia mfalme, kuna jamaa mmoja, tena alikuwa ni rafiki wa mfalme. Danieli alikuwa rafiki wa mfalme, na mfalme alikuwa amepanga kumuinua Danieli awe mkuu wa pili kwake. Na majamaa yakajua, yakasema tumfarakanishe, lakini tutampataje? Maana katika mambo yote Danieli ni mwaminifu. Wanasema tumpate kwa Mungu wake. Kwa Mungu wake. Ndugu, wakupate kwa Mungu wako. Wakija na majaribu wakupate kwa Mungu wako. Na kwa Mungu wake walimpata kweli, maana alikuwa na maombi. Wakaenda kwa mfalme wakasema, mfalme, uliweka sheria na sheria hii haitanguki. Lakini kuna mmoja tena mtu ambaye hatukutegemea kabisa, ameharibu, hakujali wewe wala hajali amri yako. Yeye anaomba kila siku mara tatu. Mna uhakika? Ndio. Nani huyo? Danieli. Mfalme akaishiwa nguvu, kwa sababu Danieli ni rafiki yake. Biblia inasema akatafuta namna ya kumuokoa, lakini mijitu iliyomshtaki ikamwambia mfalme, unajua sheria ya Wamedi na Uajemi huwa haitenguki, haigeuki. Ulishatia sahihi, lazima apelekwe. Wameandaa tanuri, wameandaa tundu la simba. Wapendwa, hizi sio hadithi za alfu lela ulela kwamba mtu alifungwa kwenye mguu wa ndege akaruka. Sio eti ndege kubwa likamchukua likamrusha. Acha hiyo. Hii ni kweli kabisa. Danieli akasema sawa, hamna shida, kwa kuomba tu, na kama kufa kwa ajili yake niko tayari. Mfalme amemchukua Danieli kwenda kumtumbukiza kwenye tundu la simba. Danieli, ungebadilisha mawazo. Sasa siwezi kumkana, siwezi kumkataa. Imani ni ukaidi. Siwezi. Au nitamkataaje? Hakataliki. Kwa upendo nilionao kwake hakataliki. Kama kufa na kufa kwake, na kama kupona na pona kwake. Watu wa namna hiyo hata kufa hawafi ovyo. Nasema hivi, hata wangekusanyika wachawi wote wa Ukonga, wakaongezea wakaenda na Bagamoyo, wakatoka huko wakaenda mpaka Tanga, wakaenda na Tanga wakaona hawatoshi, wakavuka na Malawi, wakaongezea na wengine waende mpaka Madagaskar, wakaongeza na wachawi wengine. Nasema hivi, hawa watu wa imani ya kumwamini huyo aliye juu hawafi ovyo.